Mtazamaji wa WEMU Online TV, huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Utasikia majina yake ni nani moja kwa moja.
Kwanza naitwa Amos Yangaya Kabisi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kivule. Lakini la pili niseme kwa nini nimekuja kupata chakula pamoja na hawa watoto. Kwanza ndio tumeanzisha hili darasa. Wakati naingia madarakani kuwa mwenyekiti wa mtaa, kimsingi hakukuwa na darasa hili la watoto wenye mahitaji maalum. Tukakubaliana na mwalimu tukalianza, na baadaye TAMISEMI wakaja wakaleta programu hiyo. Kwa hiyo rasmi ikawa imeingia kwenye utaratibu mzuri na tukaanza 2018. Lakini baada ya hapo tumekuwa kuna kipindi tulitafuta wafadhili tukapata kutoka Marekani, tukawaletea viatu na mabegi, na kuna wakati pia nikawa nimeomba wadau mbalimbali wakuja kuwa wana birthday zao wanakuja hapa kula nao, ili na hili ni kundi ambalo lilikuwa limetengwa. Yaani ukisema wenye mahitaji maalum, maana hata jamii pia walikuwa wanawafungia nyumbani, majirani wanawatenga. Kwa hiyo likawa linapelekea watoto, maana yake ni kundi ambalo lilikuwa jamii ni kama hawashughuliki nao. Lakini baada ya kuanzisha hili darasa na kuwakusanya pamoja, hao watoto sasa hivi utaona wengine walikuja hawawezi kuongea, kwa kuchangamana wanaweza kuongea, wengine walikuja hawawezi kutembea, wametembea, lakini wengine walikuwa ufahamu wao ni mdogo sana kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo, walikuwa wanaendelea kumdidimiza. Baada ya kuja hapo wamefanya vizuri, wamewahamisha kutoka darasa hilo maalum na kuwapeleka madarasa ya MEMKWA na madarasa mengine. Na wengine wameenda shule zenye mahitaji maalum, na wengine wameenda Benjamin, wamefaulu, lakini walianzia hapa. Kwa kuna watoto ambao toka mzazi mwenyewe anakuwa anamwathiri kisaikolojia, anamuona ni mjinga, anamtukana, anamfedhesha, kwa anakosa kujiamini na yeye anajichukulia hivyo. Lakini akija hapa wanampa confidence, anajiamini. Na wengine kama ulivyosikia walimu walikuwa akiona mtu anakimbia, anajificha kwa sababu muda wote anafungiwa peke yake, haruhusiwi kukaa na wengine. Hata akija mgeni anafukuzwa ndani. Lakini leo wako hapo, muona wamebadilika. Kwa ni kawaida yangu, Januari nilikuwa hapa, tumekula nao, tumekunywa nao chai hapa, wakaomba mziki, tuletee mwenyekiti mziki pamoja na chakula. Lakini chakula wakaletea chai, wakasema sasa tunataka wali. Pate wali, pilau na viungo vyake kama maharage yasikose. Kwa leo tulichokifanya tumekidhi yale matakwa yao waliokuwa wanahitaji, wamecheza, wamefurahi. Na nachofurahi tulianza na watoto wadogo, leo tuna watoto karibu 96 kwenye ile darasa, ukiacha 10 na kitu ambao tayari wameshapelekwa madarasa mengine. Kwa hiyo wito wangu tu kwa serikali ni sasa kuandaa darasa lao maalum. Sababu utaona hapa changamoto kubwa ambayo tumeondoka nao na nafikiri wiki ijayo tutaanza kuifanyia kazi kwa wadau. Watatumia choo pamoja na hawa wanafunzi wengine. Ndio ukiangalia watoto wengine wanatambaa, wengine hawatembei vizuri. Kwa hiyo ukiwapeleka kwenye vile vyoo, maana yake ni rahisi kuambukizwa maradhi kutoka shuleni akarudi nayo nyumbani. Kwa hiyo hilo tutalifanya kwenye kapasiti yetu, lakini kama chama alikuwepo katibu wa CCM wa kata, tunalichukua pamoja tuweze kulisukuma ili tuone wadau wetu wa elimu kama TEA na sehemu nyingine na halmashauri wapate madarasa yao matatu walioomba, wapate na bweni ili wakiwa wanakaa hapa hapa na hawa huduma zao ni za hapo kwa hapo kama mwalimu alivyosema kwamba hata vyoo viwe karibu na darasa lao. Kwa hiyo ukiliweka mbali, maana yake unawapa mtihani wa mwendo wao mpaka kufika na nini, wakati mwingine wanakuwa wanajichafua. Lakini shukuru pia elimu kubwa iliyotolewa hapa ni kwa watoto wao wengine, wanawachukulia hawa kama marafiki, wanawapa upendo, wanawasaidia. Na kamati hizi za klabu za kupinga ukatili wa kijinsia mashuleni nazo zimewasaidia sana watoto kuwaunganisha na watoto wenzao. Kwa hiyo mimi ni washukuru waandishi wa habari kwa kufika, lakini nitoe wito sasa kwa serikali yenyewe, halmashauri ya jiji pamoja na naamini mkurugenzi ni mchapakazi, naamini changamoto anaweza kuichukua kwa umuhimu na akaweza kusaidia. Lakini changamoto nyingine ni ya walimu. Tuna walimu wawili na wao kwa standard yao mwalimu mmoja anatakiwa afundishe watoto watano. Lakini sasa utaona walimu wawili kwa watoto 96 bado ni changamoto. Lakini pia Ijumaa ni siku ambao wanatembelea watoto ambao hawawezi kufika hapa shule, wanawafuata majumbani. Kwa hiyo kuna changamoto ya usafiri na changamoto ya kumove kwenda nyumbani, na kule nyumbani pia wanakoenda wakati mwingine wanakuta Wanajua kabisa mwalimu anakuja, lakini mzazi naye ameenda kwenye shughuli zake pale, mtoto maandalizi yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo wanajitahidi sana, lakini kwa namna ya kipekee niendelee kushukuru wadau wangu Shivuta, wamekuja Uvuki, Mama MC Mama Yoyo kwa kuleta mziki, pamoja na Ana Catering kutuandalia chakula.
Mwenyekiti, kuna baadhi ya wazazi wana watoto kama hawa wamewakatia tamaa, wanawaficha majumbani, unawaambia nini?
Sisi tunatoa wito kwanza wawalete, kwa sababu changamoto tulizonazo tulisema tuanze nazo na tunaenda tunazitatua kidogo kidogo, lakini pia na hata jamii watupe taarifa, maana pia wakati mwingine wazazi wanawaficha, lakini pia hawataki kuwaleta. Kwa hiyo jamii ambayo inajua kuna mtoto amefungiwa ndani, ana mahitaji maalum, ni mlemavu, hawezi kuongea, hawezi kutembea, watupe taarifa kama viongozi, au wafike shuleni kuwapa taarifa mwalimu mkuu. Sisi tuna utaratibu wa kwenda kuwafuata huko walipo na kuwaleta shuleni na kuwaelimisha hao wazazi.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kivule, kwa tukio la leo ile ambalo limefanyika ni tukio la kufana na ni tukio ambalo hatukutegemea kwamba yaliyofanyika yangeweza kufanyika. Tunawashukuru hao wadau waliojitokeza kuwasaidia hao watoto. Wameahidi vitu vizuri, wameahidi kuwajengea choo, wameahidi vitu vingine ambavyo ni vizuri kama redio. Tunaomba wadau wengine ambao wapo katika mazingira yetu au popote pale ndani ya jiji la Dar es Salaam wawatembelee hao watoto, kwa sababu hao watoto wanahitaji msaada mkubwa sana kutoka kwa wadau mbalimbali, kwa sababu hao watoto ukiangalia kule wanakokaa ni kama watoto ambao walikuwa wanafungiwa ndani, na hata wakati wanaanza kusoma hapa walikuwa hawako hivyo. Ni watoto ambao walikuja hapa wakiwa waoga waoga, na wengine walikuwa wanafungwa saa zingine kamba wanaletwa shuleni, lakini mazingira walivyoingia hapa mazingira